Transformation Service. Leo kuna watu wanabadilika na maisha yanabadilika. Amen. Kitabu cha Zaburi ya 51 kuanzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema, Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
Anayeomba maombi haya ni mtu aliyekuwa mfalme Daudi, a king, a leader, a billionaire, alikuwa na kila kitu. Amen. Lakini hapa anaomba rehema. Sio kwamba anaomba rehema ya mauaji, kwamba anaomba rehema ya kwamba nimeiba, hapana, au amezini. Kuna rehema naiomba, na Baba nisamee, unirehemu kwa wingi wa fadhili zako. Tayari anasema unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu zote.
Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Kuna watu dhambi zao ziko mbele na kuna watu dhambi zinawafuata. Ni bora dhambi kufuate kuliko dhambi kutangulie. Na asilimia kubwa ya wanadamu dhambi zinawatangulia, sio kwamba zinawafuata. Dhambi ikikufuata una nafuu mkubwa kuliko dhambi kukutangulia. Kwa watu wengi dhambi zao zi mbele yao daima, dhambi ziliwatangulia. Kwa anasema unirehemu, nimetambua makosa yangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu hii mbele yangu daima. My sin is ever before me. My sin is ever before me. Dhambi yangu hii mbele yangu daima.
Daima.
Muulize jirani yako, dhambi yako inakufuata au mbele yako daima? Bwana apewe sifa. Utajiona kuelekea baadaye nini? Endelea chini pasa.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Behold, I was formed, I was sharpened in iniquity, and in sin did my mother conceive me. So ikasema naliumba katika hali ya uovu. Baba ya sifa. Naomba sisi kwa makini. Ilibidi andike hivi, tazama naliumbwa kwenye, sio kama tazama naliumbwa katika hali ya uovu. Ilibidi aseme tazama naliumbwa kwenye uovu, na mama yangu alibeba mimba nini? Hatiani. Hiki semaje? And in sin did my mother conceive me. Sio hatiani, si ndio? In sin, kwenye dhambi mama yangu alinibeba nini? Mimba. Kuna mahali naelekea utashtuka. Kuna watu hapo mnaokoka leo, mnapona, mnafunguliwa.
Amen.
Muda sio mrefu. Ninaamini huu mstari kila mtu anafundisha, mmekuwa mnasikia kwa wachungaji wengi, leo utakubadilisha.
Amen.
Naliumba kwenye uovu. Yaani naliumba kwenye kiwanda kinaitwa uovu. Kwa I was born, I was formed, I was shaped in iniquity. Kwa naliumbwa kwenye nini? Uovu. Kwa Daudi anaomba rehema si kwa sababu ya makosa. Anasema Mungu nisamee kwa wingi wa dhambi zangu. Usione Bwana Mungu nafanya dhambi mimi zote hizi. Sitaki dhambi kuzifanya. Hapana. Sio kwamba nazipenda, nisamee. Kwa sababu hizi dhambi kabla sijazaliwa zilikuwepo. Dhambi yangu iko mbele yangu daima, ilishakuwepo. Amen. Maana mimi nalizaliwa, naliumbwa kwenye kiwanda cha uovu, kimenitoa mimi. Kwa hiyo mimi ni product ya kiwanda kilichonitengeneza. You understand me? Kwa hiyo usione mazingira nilionayo, usione mimi nakupenda Mungu lakini nakosea, nakutumikia mimi Mungu lakini mimi Daudi nachungulia wake kwenye wakioga. Bwana apewe sifa. Sio kama ningependa kumuua Uria, hapana, lakini nimejikuta namuua Uria kwa sababu ya kiwanda kilichonitengeneza. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo maisha ya Daudi hakuyapenda, yametokana na kule na kiwanda kilichomtengeneza. Kwa Daudi ana struggle, anapambana na tabia fulani na maisha fulani na hali fulani ili iweze kumwacha. Amefanya investigation. Daudi amefunga, ameomba, amesali, amemtumikia Mungu, amefanya kila namna, lakini abadiliki. Biblia inasema hivi, ni utukufu kwa Mungu kuficha jambo na ni utukufu kwa mfalme kulifichua. Kwa Daudi anastaka kubadilika, ikabidi sasa aanze kurudi kwenye kiwanda kilichomuunda. Oh my God. Baba sifa. Kwa unaweza kuwa naomba, wanafunga. Mungu, kwa nini mimi maisha yangu kila siku ni magumu? Bwana apewe sifa. Mbona huyu amefanikiwa, mimi amejenga nyumba, mbona mimi sijengi? Tatizo sio kujenga, hapana. Nini? Nipigie makofi.
Yeye anaweza kushangaa mtu ameokoka na mpenda Mungu lakini ni mbea, ni muongo. Bwana Yesu, hivi wewe Pastor Adam si umeokoka? Kwani unadanganya? Kwani ni mbea? Hapana, tatizo sio umbea, ni kiwanda kilichomform. Kuna watu hapa hata waolewe ni wavivu. Bwana apewe sifa. Kuna watu wengine hapa hata wafanyeje ni wabishi. Ni aina nini ya kiwanda kilichowaform. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nilizaliwa kwenye kiwanda cha namna gani?
Bwana Yesu,
Unasema nafanya biashara sifanikiwi, nafanya kazi sipate mafanikio. Niambie kiwanda ulichozaliwa ni nani alishafanya biashara akafanikiwa? Mwambie jirani yako, angalia kiwanda kilichokufumba.
angalia kiwanda kilicho.
Na angalia Daudi anakwenda kupaka mafuta ya kumbadilisha. Unajua kwa nyumbani watoto wa Yesu walikuwa wangapi? 10 wa ndoa. Yule mwingine alikuwa amemzaa nje, amefika kule nje, yani ayupa hajulikani. Samuel amefika anauliza watoto wako wako wapi? Akaita wale 10. Akasema no, wewe Yese haujawahi kusema kuna mwingine. Akasema kuna kingine kijiji fulani kinachunga ng'ombe. Bwana apewe sifa. Akasema kumbe na mtoto mwingine huyo huyo anayechunga ng'ombe yule ambao sio family member. Kuna watu ambao tumewaombea, mmeombewa, mmeomba, mmefunga kila aina ya maombi, lakini mambo hayabadiliki. Leo tunadili na kiwanda kilichokuform.
Amen. Amen.
Sababu Bwana Yesu leo unanibadilisha.
Bwana Yesu leo
Nilizaliwa katika kiwanda fulani. I was formed in the certain industry.
alizaliwa katika kiwanda fulani.
Yaani hauwezi kuona mwanamume anamkandika mke makofi kama hajazaliwa kwenye kiwanda chenye kukandika makofi. Never. It cannot be possible. Hauwezi kuona mwanamume anamwacha mke wake anakimbia kama hajazaliwa kwenye kiwanda cha hiyo nature. It cannot be possible. Kwa sababu hicho kiwanda kimemform. Kuna wakati mtu akiacha tabia anaweza akafa. Inahitaji wakati wa kubadilisha system ya formation yako. That's why watu wengine wanakuja hapa wanaokoka, anabadilika mwezi mmoja, baada ya mwaka mmoja kama alikuwa ana tabia fulani inaanza upya kwa sababu ya aina nini ya kiwanda kilichomform. Sasa Bwana Yesu, leo nabadilika.
Bwana Yesu, leo nabadilika.
Haya maisha nilionayo ni aina ya mahali nilikotengenezwa, ni kiwanda kilicho ni fomo, ni kule nilikotokea.
Haya maisha nilionayo ni aina ya mahali nilikotengenezwa, ni kiwanda kilicho kule nilikotokea.
Nilizaliwa, niliumbwa katika hali gani?
Nilizaliwa katika hali, kwenye kiwanda kipi?
Kwenye kiwanda kipi? Kwenye nyumba ipi?
Kwenye nyumba ipi?
Kwenye kiwanda kipi?
Kwenye kiwanda kipi?
Kuna viwanda vinatengeneza watu wasiolewe, leo vinaharibika.
Amen.
Kuna viwanda vinatengeneza watu wasio na maisha, leo inabadilika. Unaonaje kama ongezeka kwenye kiwanda cha wafanya biashara, wewe ungekuwa mtu wa namna gani? Unaonaje kama ungetengenezwa kwenye kiwanda cha watu wanaokwenda shule, wewe ungekuwa mtu wa namna gani? Bwana apewe sifa. Ufalme wa Daudi ulidondoka kwa sababu ya mwanamke, na ufalme wa Sulemani mwanamke Mkushi ndiye alidondosha. Kwa hiyo hiyo tabia ulionayo, hiyo formation ndio inayozuia muujiza wako. Isipoharibika, you shall get there. Leo hiyo tabia inakufa, unafanikiwa.
Amen.
Nasema leo nabadilika.
Amen.
Tukiwa ndani ya Kristo tumekuwa viumbe ya kale yamekuwa mapya.
Vipi?
Ukiacha ukasema from today na kwenda ku be processed again, na kwenda kuzaliwa upya kwenye kiwanda kipya, kila atakaye kuona atasema hakika, oh my God, huyo sio huyu, huyu ni mtu mpya, sio wa zamani.
Amen. Amen.
Joshua 5 pale anzia 6.
6.
Ndio.
Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani, hata hilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia kwa sababu hawakuisikia sauti ya Bwana.
Ndio.
Nao ndio Bwana aliyowaapia ya kwamba hata waacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi, nchi ijayo maziwa na asali.
Hao jamaa hawakuiona nchi wakati wao ndio wapewa unabii. Bwana pewe sifa. Kwa sababu hawakutaka kumsikiza nani? Bwana. Ehe.
Na watoto wao aliowainua badala yao ndio hao aliowatahiri Yoshua, kwa kuwa wao walikuwa hawakutahiriwa, kwa maana walikuwa hawakutahiriwa njiani. Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa kila mtu mahali pake malangoni, hata walipopoa. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeivingirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
Siku ya leo
Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgal hata hivi leo. Basi wana wa Israeli Wakapanga hema zao huko Gilgal, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni katika nchi ya tambarare za Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili na kuiandaa hiyo sikukuu ya Pasaka mikate isiyotiwa chachu na bisi siku hiyo hiyo. Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, badala ya wao kuyala hayo mazao ya nchi, badala ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo.
Hawa tunawapeleka Kanaani, ndani yake wana mentality, wanatosha, wana kiwanda cha Misri. Bwana apewe sifa. Wamebeba tabia ya Misri, reproach, disappointment, makwazo, reproach, disappointment, hasira, maumivu. Wamebeba maumivu ya nini?
Yes.
Bwana, tunakwenda Kanaani. Ndio maana kwanza tunakumbuka tulikotoka. Bwana apewe sifa. Wanafyonya. Yaani umeletwa kanisani ili upone, bado umeibeba aibu ya Misri. Kwa sababu kiwanda cha Misri kimewareproach, kimewatengenezea aibu, kimewatengenezea disappointment. Siku ile Mungu akasema sasa leo naivingirisha, naiondoa hiyo aibu ya Misri.
Amen.
Kwa mara ya kwanza wakala maziwa na asali na mana ikakoma. Hii aibu, hicho ndicho kibeba cha Misri leo kinavingirishwa.
Kinavingirishwa.
Nasema huo ugonjwa wa ukoo unavingirishwa.
Amen.
Hiyo laana inavingirishwa.
Amen.
Hiyo aibu inavingirishwa.
Amen.
Hiyo mauti inavingirishwa.
Amen.
Utaanza kula maziwa na asali.
Amen.
Sometimes watu wakikutenga, mshukuru Mungu. Utakapoona watu wanakutenga, wanakuweka mbali, ndugu jamaa, mwanangu, you are so wonderful. Mimi nimetengwa sana, Bwana apewe sifa, na jamii karibia yote, familia. It was good for me. Now I'm good for them. Hakuna njia unaweza kubadilishwa kama Mungu hajakutenga na hicho kiwanda. Kuna wakati unatengwa kabisa. That's why Mungu akamappoint Daudi. Yumkini alizaliwa nje, lakini alikuwa ametengwa awe mfalme. Utakapoona watu wanakukataa, wanakuweka mbali, usipambane nao kuweka karibu. No, let them be far and be far. It is the plan of God to transform your life. Inawezekana Mungu anataka muachane ili uende mahali upate mtu wa kutengeneza, be a new creation.
Matendo 26.
Anza mstari wa 12.
Biblia inasema, basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote.
Ndio. Ndio. Sasa huyu Paulo huyu alikuwa anaenda Damascus kuua watu. Yeye alikuwa ametengenezwa kama nini? Muuaji. Anaua watu wa nini? Wa kanisa. Endelea.
Tukaanguka chini sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ndio.
Ni vigumu kwako kuupiga mateke chokoo.
Mchokoo ni mtu wenye miba, si ndio? Unaopiga teke unachoma miba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unaponiuzi unajiumiza mwenyewe.
Nami nikasema, wewe u nani Bwana?
Ndio.
Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako,
Ndio. Ndio. Na mambo katika hayo nitajidhihirisha kwako.
nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao.
English Bible inasemaje?
And from the Gentiles unto whom now I send thee, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Ndio. Ndio. Amen. Mungu anamtenga Paulo, anamuokoa. Kwa hiyo Mungu akataka Wayahudi waokolewe na wa mataifa. Ikabidi kwanza amtenge Paulo pamoja nao. Alipokwisha kumtenga hao ndugu wakaona kwamba ameharibika, afai, akawa mbali nao.
Vile Biblia inasema Mungu akamtuma ili awageuze. Hauwezi kuwabadilisha wengine mpaka umebadilishwa. Na leo lazima uwe tajiri ili watajirishe wengine.
Amen.
Lazima ufanikiwe ili wafanikishe wengine.
Amen.
Lazima uwe bora ili wengine wawe bora.
Amen.
Sema Baba, leo nabadilishwa ili niwabadilishe wengine.
Baba, leo nabadilishwa ili niwabadilishe wengine.
Leo nabadilishwa. Pray.
Tengenezwa. Bwana Yesu, leo nabadilishwa. Leo ninabadilishwa katika jina la Yesu. Leo nabadilishwa. Leo nabadilishwa ili niwabadilishe wengine. Leo nabadilishwa. Yesu, leo nabadilishwa. Leo ninabadilishwa. Natoka kwenye kiwanda kilichonitengeneza mwanzo katika jina la Yesu Kristo. Leo ninabadilishwa. Leo ninafanywa upya. Leo ninabadilishwa. Leo ninabadilishwa. Leo ninabadilishwa. Leo ninabadilishwa. Leo nabadilishwa. Leo nabadilishwa. Leo ninabadilishwa kwa jina la Yesu. Leo ninabadilishwa. Leo ninabadilishwa. Leo ninabadilishwa. Leo ninabadilishwa. Ninabadilishwa leo ili niwabadilishe wengine. Leo ninabadilishwa ili nibadilishe wengine. Ninabadilishwa leo. Ninabadilishwa leo. Ninabadilishwa leo.
Oh, oh.
Maisha yangu yanabadilishwa ili niwabadilishe wengine.
Oh, oh.
Leo ninabadilishwa ili niwabadilishe wengine. Leo.
Ni mimi sina kauli nzuri. Ni mtu najibu watu ovyo, hata wateja sina kauli njema. Father, change me today. I know the way I am. Najua mimi ni mvivu. Najua mimi ni msaulifu. Najua ni mtu ambaye sipendi kazi. Unajua kuna tabia fulani ilitokana kule uliko be formed. Najua mimi ni mtu hata nikitokea mahali ugomvi unatokea. Sio mstaarabu, nikiingia mtu akiniudhi nimeshalipuka. Father, today I was formed in such industry. You know, unajua your weaknesses. Unajua wapi una udhaifu. Leo nataka ubadilike, kila mtu akushangae ili uweze kufanikiwa kwa jinsi ya ajabu. Najua sio mwaminifu. Mtu akinipa hela silipi, najua nalalamika lalamika. Mimi ni mlalamishi. Father, today I know. Siriziki, I know my weaknesses. I know. Hiyo kitu ukitoka mwanangu umefanikiwa. Hiyo kitu ikitoka umebadilisha historia ya familia yako. Hiyo kitu ikitoka kila mtu atakushangaa. Hiyo kitu ikitoka wiki hii, mwezi utapata kazi ya maana. Hiyo kitu ikitoka utapata mchumba, mwaka kesho utafunga ndoa. Hiyo kitu ikitoka utajenga nyumba ya kifahari. You have to change today. Kuna ghadhabu, kuna aibu, kuna ghadhabu ulitoka nao Misri, unataka kuingia Kanaani, hauwezi kuingia mpaka hiyo ghadhabu imekuachia, mpaka hiyo ghadhabu, hiyo adha, hiyo aibu imekuwa rolled, imevingirishwa, imeondolewa juu ya kichwa chako, mpaka iondolewe leo. Hauwezi kuingia pale mpaka hiyo reproach itoke, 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 itoke. Horabakabanda labakabare labakabare labakabareda labasepalada. I want somebody to pray. Akuondolee hiyo ghadhabu, hiyo aibu, hiyo chuki, hicho kitu ulicho nacho ulitoka nacho Misri, kinakuzuia kula asali na maziwa, kinakuzuia kuingia kwenye nchi ya Kanaani, kinakuzuia kupata mazuri, kinakuzuia kujenga nyumba na kufanikiwa, kinazuia mafanikio. You must today be rolled, rolled, rolled. Mapalabasapalanda lapa. Sijaona watu wakiomba. Natamani nisikie watu wanapaza sauti, wanasema na kinatoka hicho reproach, wanakiondoa, kinatoka hicho, kinatoka leo, kinatoka leo. Hicho ndio kinakuzuia usiingie nchi ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali. Hicho ndio kinakuzuia usiingie ile ahadi ya Mungu aliyokupa. Nimekutabiria mambo mengi hayajatokea. Sometimes unashangaa kwa nini sifanikiwi, hayawi, hayawi, kwa sababu kuna kitu kiko juu ya kichwa chako. There is something upon your head. You are moving with it. You have to be transformed today. You must be transformed today. Oh, Rabashakabanda.